Actually, baba mtoto wangu tuli break up before hata mtoto hajazaliwa, lakini baada ya kuzaliwa akawa tunawasiliana, tuna ukoje, unaendeleaje, mtoto na iko poa and stuff like that. Hivyo tukawa tu good, anatuma pesa matumizi. Hapa katikati, sijui alitokea na malaika gani, Mungu wangu. Yaani ukipiga simu kwanza hapokei, picha linaanza. Alafu anajibu anavyokujisikia. So I thought like kwamba huyu mwanaume sawa, mi sitaki kuwa, sitaki chochote naye kwa sababu mi tayari nimesha move on na maisha yangu, sitaki chochote kwake. What I need, amhudumie mtoto kwa sababu mtoto ipo siku atakuja kuuliza kuhusu baba yake. Anajua, anakuwa sasa hivi. So
Kwa nini hataki kumhudumia?
yeye anachokidai kwamba anamtaka mtoto aishi naye, lakini mtoto ni mdogo, siwezi kumpatia kwa sababu ukiangalia ni ana miaka 2 sasa. Unajua ndo ana yaani hata miaka 2 anaeneza mwezi wa 8 bado ananyonya. Ukiangalia ni mtoto mdogo sana, hawezi kwenda kwa baba yake. At least akifikisha hata umri wa kwenda shule miaka 5 6, anaweza kukaa na amani, unajua.
Lakini si mtoto wake?
Sasa wewe unasema unataka mtoto wakati haunishi auishi hata mimi mama mtoto kukupa wewe mtoto. Haumjali, haupigi simu. Unajua sometimes hatutaki hata hizo, kujali tu kupiga simu kwamba how she's doing na nini na nini. Wewe unachokijua ni kutaka kupiga simu, unataka mtoto aende shule. She my dear. Shule anaweza akasoma hata huku nyumbani, anaweza akafanya kila kitu. But what we need ni wewe muda wako, kwa sababu mtoto anahitaji pia baba yake amshauri kwenye baadhi ya vitu au awe naye. So hivyo tu. Kikubwa mimi nataka kumwambia kama atapata fursa ya kuangalia pia hichi ya YouTube au I mean kuangalia hii video ni kwamba dunia inabadilika sana na mtoto ndio urithi pekee uliobakia. Achana na hizo mali. Mtoto ndio, yani ndio urithi. Achana na hizo bilioni ambazo uko nazo.
Kushawishi usomea waandishi wa habari?
Kwanza mimi uandishi wa habari naufanya kama talent. Yeah, sifanyi kama nimesomea. Unajua, siku zote ukifanya kitu kama umesomea, utafanya kwa sababu umesomea, lakini mimi nafanya kama kipaji ambacho nimezaliwa, so napenda, ni talent ambayo nimezaliwa nayo.
Wewe lini uligundua kwamba una kipaji cha utangazaji?
Ni kitambo kidogo kwa sababu nakumbuka nilikuwa nikitoka shule naenda kwenye kioo. So unajua ile kioo pale, najiangalia, kisha naweza nikamfuatilizia labda ni mtangazaji fulani, umeona, mkubwa, afu nikaanza kumuiga. Kwa hiyo nikajikuta ni kitambo, kwa hiyo ni toka niko shule.
Lakini natamani kujua kwa sababu wewe unasema kwamba utangazaji ni kipaji, lakini tena nimekuona sehemu ukiwa na kwenye mambo mambo yako hivi. Sasa nataka kujua Tiffah kweli kipaji chake ni utangazaji au ni mwigizaji?
Ai, vyote.
Vyote kivipi?
Kwani mtu hawezi kuwa na vipaji viwili? Unaweza kuwa na vipaji viwili, vitatu, talent. Huwezi kweli wanasema kipaji ni kimoja, lakini mtu unaweza ukawa na vitu vingi ambavyo unafanya na vyote ukavifanya kwa uzuri. Huoni kama kuna watu wengi sana wanafanya hivyo? Unakuta ni mwanamuziki lakini ni mwigizaji na hivyo na maisha yanaenda.
Ila kwa mara ya kwanza Kigoma, kwa Kigoma ilikuwaje mpaka wewe ukakutana na wale watu pia ukashawishika?
Kwanza uigizaji upo kwenye damu. Yaani ni kazi ambayo ipo kwenye damu, naipenda sana. Ni kazi ambayo hata kaka yangu pia aliwahi kuifanya. Na sababu ya mimi kuwepo kwenye Joto la Hofu, kwanza ni watu ambao tumefahamiana kabla ya Joto la Hofu. Kwa hiyo ilipokuja kwenye issue ya kazi akaniambia, Tiffah, unaweza ukafanya hivi? Yeah, okay fine, hivyo. Nikajikuta ni rahisi zaidi kuingia kwa sababu ni watu tayari ambao ni watu ambao walikuwa karibu yangu, tunafanya kazi mbili tatu. So ndio sababu hasa ya mimi ya kuingia kwenye Joto la Hofu. Ukiachana na ushikaji ambao tulikuwa nao, yes, lakini pia aina ya story ambayo story ilinivutia sana. Yaani niliposikia story nikasema mimi kuwa askari mpelelezi, like serious, let me do it.
Hivi walijuaje kama una kipaji cha uigizaji au waliangalia sura akasema kwa sababu ni pisi anaweza akatufaa kwenye hii scene?
Ay, Sijajua aliangalia nini, siwezi kuwajibia. Lakini confidence pia, unajua confidence inambeba mtu. Yes, confidence yangu ya kukaa kwenye kamera kama hivi na kuonyesha kitu, nahisi ni kitu ambacho kilinibeba sana sana, confidence.
Yeah, kuna scene fulani hivi niliona umevaa dira kama raia fulani hivi kwenye mambo yako kama kawaida. Hivi ulijisikiaje wakati umepewa sini, unahadisiwa sini kwamba wewe sasa unaenda kupeleleza chanzo cha kifo cha fulani hivi, ulichukuliaje? Haikuleta ugumu wote pale? Kwa sababu tunajua uigizaji ni kazi
Yeah, sure. Ugumu ulikuwa mkubwa sana. Yes, lakini nilifanya hivyo, umeona? Yes, na ugumu ulikuja pale ambapo unaenda kuwakamata watu ambao wanakuzidi nguvu. Ukiangalia wale ni makaka, unajua.
na mwili wako
Yes, ni makaka wakubwa, you understand? So nikasema kwamba this, you know, ai, sawa ni washikaji hamwezi kuchukua serious, lakini unajua
mwingine nakuwa natisha kula mwili huu kama nani, lakini
serious, ya mtu unaona anakupiga biti anakwambia, "Hey, we vipi?" Afu okay, ah no, sijakimbia, ila unajua ile mtu anakuchukulia, unajua mimi sikuwahi kufanya hivi before.
kukimbia.
Yes, kwenda kumchunguza jambazi au mtu ambaye ni katili, inabidi utumie akili ya ziada kwa sababu anakuwa anajua mbinu nyingi sana kuhusu sisi wapelelezi. Kwa hiyo nilikuwa natumia akili ya ziada. Mwisho wa siku nilikamatwa.
Wewe ulitumia akili yako au ulitembelea script?
Nilitembelea scripts lakini pia na akili ya ziada. Ya, na baadaye walivyonikamata nilipata njia zaidi tena ya kujichomoa. Unajua mapenzi yana nguvu. Yes, najua watoto wa kiume ni kitu
Sasa upetipeti nini, dakika mbili tu
yeah, so nilifanya, yeah, nilitumia njia ambayo ilinifanya nitoke kule na baadaye tena nikawakamata wale majambazi.
kwa sababu ya love.
Yeah.
Mambo yako najua bwana, tukiachana na mambo ya movie, kwenye vipengele fulani unafiti sana.
Kidogo.
Ni hii hapa ni kama movie ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Umeshutia hapa Kigoma au before kuna sehemu uliwahi kushuti?
Yeah, before nilikuwa Dar es Salaam, so yeah.
Umesha shoot na msanii mkubwa?
No, kiasi. Of course ndio, sio mkubwa sana ila ni yeah.
Anaitwa nani?
Oh, yupo kwenye tamthilia moja, sijui nitaje au nitakuwa na brand.
Unaweza ukataja shida ipo tuweze kujua si nani, not sifa. Tujue Tiffah ni mtu ambaye amefanya kazi na watu wakubwa, ili tuweze na si kujiridhisha baadaye tukiingia YouTube tuweze kuangalia usupport kazi yako, au unasemaje?
Yes, nimecheza na watu tofauti tofauti actually, na kama kuna tamthilia moja hivi ambayo nimekwambia, yes, nimekuuliza kama naweza kuitaja ukasema it's okay. Yes, ipo DSTV. Yes, nilipata fursa ya kucheza kwenye kipengele kimoja. Unajua zile unaigiza mara moja alafu una move. Yes, so na unajua tamthilia za DSTV kuna Jua Kali, kuna tamthilia pale kibao. Yes, so I was there.
Umeshaiachilia au bado ndio ipo kwenye mstari?
Mimi ni mtu ambaye niliwekwa kwa maana ni sasa nimewachia wao. Yeah.
Ya, hivi ukijaribu kuangalia unapokuwa una shoot na wasanii wakubwa na unapokuwa una shoot unafanya kazi na wasanii wadogo, changamoto zipi unakutana nazo?
Hai, changamoto ni ndogo tu, ila kwa sababu experience, wale wana experience kubwa sana. Yaani anajua hapa afanye nini, afanye nini, kitu kizuri. Lakini mtu mdogo hajui chochote, ndo anaanza, unajua. Mwanzo ni mgumu sana always.
Ya soma koto hapo kama yote wanakulipa vizuri.
Endelea kusubscribe, kulike, comment channel ya Babu K TZ.